Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Wanakuambia ni swala la muda, timu ya Yanga Sports Club wanakwenda kuboresha kikosi chake kwa kusajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Nitaomba nikujuze taarifa ambazo nimezipata zilizokamilika kuhusiana na mchezaji huyu ambaye tayari timu ya Yanga wamekamilisha usajili wake. Yanga Sports Club msimu huu wamekuwa na mafanikio makubwa, bila kuyataja yatajitaja yenyewe, maana tayari hadi sasa wanayo makombe mawili na huku wakitarajiwa kwenda kucheza fainali ambayo inaweza ikawapatia kombe jingine. Wameshiriki fainali mbili tatu, basi katika fainali hizo sidhani kama watakosa makombe. Tukiachana na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, basi ipo fainali nyingine ya kombe la Azam Sports ambapo wanakwenda kukutana na timu ya Azam FC. Taarifa ambazo zipo hadi sasa ni kuhusiana na mchezaji FABRICE NGOMA kukamilisha usajili wake ndani ya Yanga. Utajiuliza anakuja kucheza nafasi ipi? FABRICE NGOMA ni kiungo mwenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja, lakini ambaye alikuwa amebakiza mkataba wake wa mwaka mmoja na timu ya Al Hilal ya Sudan, lakini kufuatana na machafuko yanayoendelea nchini Sudani, mchezaji huyu aliamua kuvunja mkataba na sasa tayari ashasaini ndani ya timu ya Yanga, huku akiwa ni kiungo mwenye kucheza nafasi zaidi ya moja. Anaweza akacheza kama kiungo mkabaji, pia anaweza akacheza kama kiungo mchezeshaji na mshambuliaji, na inadaiwa kwamba huyu ndiye anakuja kumchallenge Steven Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye ana takwimu nzuri na tumeshuhudia yale ambayo alionyesha katika michuano ya kimataifa, lakini jambo kubwa linalosubiriwa ni kuunganisha nguvu katika kikosi cha Yanga ambacho kinao matarajio makubwa ya kufanya mambo mazuri zaidi katika msimu wa 2023-2024, hasa katika michuano ya kimataifa. Yanga kwa sasa mara baada ya kukosa ubingwa kombe la shirikisho na kuangukia kuishia hatua ya fainali, msimu ujao wanahitaji wafike mbali zaidi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya kukosa kuingia hatua ya makundi zaidi ya miaka 24, sasa Yanga dhamira yao kubwa kwanza kwa sasa ni kufika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kisha hatua nyingine zitafanikiwa. Kama ambavyo wameandika rekodi msimu huu kwa kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, basi na msimu ujao wanahitaji kufika mbali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku ikiwa na kombe lingine ambalo linatajwa hadi sasa litakaloanza mwishoni mwa mwaka huu, kombe la Super League, na huku taarifa za mwanzo zikidaiwa huenda timu nyingine zitakuja kuongezwa katika kombe hilo, huku ikiwa waziri mwenye dhamana ya michezo Tanzania alishapeleka jina la Yanga ili nalo ikiwezekana liainishwe katika timu zitakazoshiriki Africa Super League. Usisahau hata bingwa wa kombe la shirikisho USM Alger naye bado hayuko katika orodha ya timu zitakazoshiriki kombe hilo la Africa Super League, lakini Yanga tayari washaomba kushiriki kombe hilo. Ikiwezekana basi tunaweza kushuhudia mengi katika msimu mpya, msimu wa 2023-2024, huku ikiwa Yanga tayari washaanza kukamilisha usajili wa mchezaji mmoja baada ya mwingine ambao wanahitaji kuunganisha nguvu kuelekea msimu mpya huo ambao tunakaribia kwenda kushuhudia na mambo mengine kadha wa kadha. Mchezaji mwenyewe FABRICE NGOMA amethibitisha kwamba tayari amekamilisha usajili wake ndani ya Yanga. Kilichobaki ni kutangazwa muda wowote kuanzia sasa. Usajili huu unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.